Na mtazamaji wa Jambo TV, hizi ni shamra shamra za mashabiki ambao wamejitokeza katika dimba hili la Ali Hassan Mwinyi kuelekea jijini Dar es Salaam. Kama unavyoona tayari mabasi yameshapaki pale tayari kwa kuianza safari katika kwenda kuishabikia ama kwenda kuipa support timu ya taifa, Taifa Stars, katika mchezo ambao utafanyika hapo kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni ufunguzi wa michuano ya CHAN. Mkuu wa mkoa wa Tabora Bwana Paul Chacha amefika katika viwanja hivi na kuonana na kundi la watu hawa kwa ajili ya kuwaaga rasmi sasa kuelekea jijini Dar es Salaam, na hapa anaeleza dhamira ya kufanya hivyo.
Cha kwanza ambacho tumekifanya kwanza ni kuhakikisha mashabiki kutoka mkoa wa Tabora wanafika Dar es Salaam, na kama mnavyoona wana kiu ya kwenda kuishabikia timu yetu ya taifa. Kwa kama tusingefanya mobilization kama hii, maana yake tungekuwa tumefanya jambo ambalo si jema. Lakini la pili na kubwa kuliko lote ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Rais amejitoa na amejitokeza kutoa zawadi kubwa endapo timu yetu itashinda. Sasa nirudie kusema sisi kama wasaidizi wake lazima tuwe nyuma yake kiongozi wetu. Hakuna namna nyingine tofauti na kumuunga mkono na kuonyesha kwamba alilolifanya ni jema katika jamii yetu. Sasa mimi nayemsaidia katika mkoa huu lazima nihakikishe kwamba watu wote ambao wana nia njema kwanza kufika nao kumuunga mkono kwa lile alilolifanya, basi na wasapoti na nihakikishe wamefika uwanjani, wamefika Dar es Salaam, wamefika salama, lakini wamerudi salama na wameishangilia timu yetu. Na hiyo ndio namna pekee ya kumuunga rais mkono. Na cha kuongezea kikubwa sio tu usafiri wa kutoa mabasi 10, kwamba mtakumbuka mwanzoni nilisema natoa mabasi 7, lakini kama mashabiki wakijitokeza ningeweza kuongeza, na kweli wamejitokeza wengi, nimeongeza mabasi yamefika 10. Lakini sio kuwapeleka tu, hata tiketi nimeshawakatia, tiketi wanazo na nishazikata zote, yani wao ni kwenda kuingia kuangalia mpira na kurudi.
Kombe linabaki Bongo, haliwezi kutoka Bongo. Sisi ndo wenyeji wa mashindano na itakuwa jambo la ajabu sana kama tukishindwa kuchukua hili kombe likabaki Tanzania. Lakini kwa jinsi tulivyojipanga wachezaji wetu, morali ipo juu, nadhani kombe litabaki Tanzania kwa kweli. Kombe haliwezi kwenda popote pale. Mkuu wa mkoa wa Tabora kwanza, nadhani wana Tabora wote kwa hichi alichokifanya tunampongeza, na ni mkuu wa mkoa pendwa kabisa wa mkoa huu Mheshimiwa Paul Matiko Chacha. Kwa hiyo tutaendelea kumpongeza na kumshukuru kwa haya yote anayoendelea kuyafanya kwa ajili yetu sisi Watanzania wote.
Kutoka hapa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi, mimi ni Saidi Kapalila na hii ni Jambo TV.